Ni sehemu ya faida zinazotokana na miti. Hutumika kutunza kumbukumbu na kuwapa maarifa watoto. Wasemaji walisema, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Hii ni Karatasi.
Umenisikia? Mimi nitahakikisha ndoto yako inakamilika na kuwa kweli. Usiwaze. Mzee wako kama ana akili ataweza kunielewa, si ndio? Si ndio?
Mwanangu, wewe uko wapi? Wewe mwanangu ulikuwa wapi? Yaani mimi babako nakutafuta muda wote, nimezunguka mita yote, nimekwenda mpaka shuleni kwenu. Ulikuwepo wapi nauliza?
Sasa baba nani, sikiliza jamani. Ngoja usifoke. Mtoto alikuwa
Wewe nyamaza. Wewe uchungu wa mwana unajua, wewe una mtoto.
Jamani. Huyu mtoto ngoja nikwambie, usimfokee kwanza, usimrambe nani mambo ya kumchanganya na hasira. Mtoto huyu hapa alikuwa amelala kwa rafiki yake, na sababu
Yaro sabai mwangaru kasama, amelala wapi?
Amelala kwa rafiki yake Wa kike.
Wa kike wa kiume? Huyu ana kitanda chake chumba kizima 12 kwa 12 kama mkato wa kaburi. Ina kinachofanya sije kulala nyumbani na marafiki zake kalala huko, ilikuwaje mambo hayo?
Alikuwa na mitihani ya mambo ya darasani. Sasa kulingana na wenzake wako topic ya mbele. Yeye ndio akasema akajisomee pale mpaka atakapofanya mitihani. Na alichonieleza mimi mpaka nikaingiwa na imani ya kuja kumsemea ni kwamba shuleni kwao walimu wa sayansi wako wachache.
Sayansi?
Mambo ya masomo ya sayansi. Sasa anajikandamiza kwa wenzake ili awe nao sawa.
Tulia kwanza. Wewe kilichokufanya mpaka kulala uko nje kitu gani?
Baba, mimi nataka kuwa daktari. Shuleni kwetu mwalimu hawapo, wa sayansi wako wachache. Sehemu za kufanyia practical hakuna baba yangu, ndio maana nikaenda kusoma shule ya jirani.
Umeona? Na ndio maana
Na wewe daktari unasoma somo gani?
Nasoma physics, kemia na biology.
Unaona?
Shida ni kwamba shule anayosoma ndio sio rafiki ya kutimiza ndoto zake.
Sasa nimpeleke shule gani kama hiyo kinyuli utaki? Wenzio hapo kinyuli wewe unamfuata anasoma shule gani?
Anasoma Al-Hikma, si ni kweli?
Ndio.
Anasoma Al-Hikma. Garizi, kuna shida gani baba nani mpaka tupigizane kelele mtoto akalale kwa rafiki zake daire jamani? Mtoto dokta.
Hebu pita ndani kwanza. Mimi na tutaongea, pita ndani kwanza.
Umemsamehe kwanza usimsamehe.
Ni simpigi.
Uko huru mwanangu.
Nenda mama eh.
Fizikia, hisabati na kemia na biology imekusaidia. Dokta huyu anakuchoma sindano wewe au anakufanyia operation?
Unajua mambo mengine haya aibu. Kwa mtoto akiwa dokta ndo ananichoma mimi sindano babake.
Anaweza ukisaidiwa. Anataka haipo kwa mtoto.
Nikimkwapua hata patalazi.
Apate lati kwa elimu. Msomeshe mtoto Al-Hikma baba. Umenipata?
Asante.
Asante.
Cheje ndogo nena.
Al-Hikma Girls Secondary School ni shule ya kutwa na ni ya wasichana pekee. Inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo kwa muhula wa mwaka 2026. Shule inafundisha masomo yote ikiwemo elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Quran tukufu. Fomu zinapatikana shuleni Temeke Mwembe Yanga, karibu na msikiti wa Nurul Hikma. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Al-Hikma Schools, never lose hope.